Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Theofrida Crispine Mnyakiwele amekuwa mgonjwa wa kwanza kupata tiba ya ugonjwa wa figo katika Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, ikiwemo kupandikizwa figo na wataalamu wa ndani ya nchi. Akizungumza na Ayo TV, Theofrida amesema matibabu aliyoyapata kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu katika Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya na baadaye kwenda kupandikizwa figo kwenye Hospitali ya Rufaa ya Benjamin Mkapa ya jijini Dodoma yamesaidia kuokoa maisha yake na hivyo kuishukuru serikali kwa kuanza kutoa huduma hiyo ndani ya nchi.
Kwa majina naitwa Theofrida Crispine Mnyakiwele. Nilianza dialysis hapa Hospitali ya Rufaa ya Mbeya ambapo nimefanya kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Matibabu kwa kweli yalikuwa ni mazuri na madaktari walijitahidi kwa hali na mali. Mwisho wa siku nikawa nimeruhusiwa kutoka hapa na kwenda hospitali ya Benjamin William Mkapa Dodoma. Nilipofika pale nikafanyiwa transplant ambayo ilikuwa ni mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 11. Kwa kweli huduma ilikuwa ni nzuri, naishukuru serikali kwa sababu madaktari walionifanyia ile huduma ni wazawa. Kwa mpaka hapo tunajua kwamba madaktari wetu wana uwezo mkubwa sana, ambapo sisi wananchi tunaweza tukajivunia na kuwasapoti madaktari, tofauti na kuanza kutumia gharama kwenda nje, lakini tuna uwezo wa kufanyiwa transplant hapa hapa, na kama mnavyoniona mimi nimetoka salama na dona wangu yuko vizuri kama mnavyomuona. Hakuna mashaka ya kusema kwamba tunaweza tukaanza kuogopa kwamba labda nikifanyiwa transplant nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Mimi saizi nilivyo na mara ya kwanza nilivyokuwa naumwa ni tofauti kabisa kwa wale walioniona. Dr. Octavian anaweza akaongea hapa. Kwa sababu nilikuwa dhaifu sana. Lakini baada ya kupata hii huduma ambayo serikali imetuletea, kwa kweli naendelea vizuri na nina uwezo wa kufanya kazi zangu na dona wangu hapo anaendelea vizuri kama mnavyomuona na kazi zake anaweza akafanya. Kwa hiyo shukrani kubwa ni kwa serikali ambayo imetuletea huduma hii, na madaktari ambao wanafanya huduma hii ni wazao wa hapa hapa. Hilo ni jambo la kushukuru na kujivunia pia kwamba Watanzania tuna uwezo na tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya hapa. Shukrani zingine pia kwa Wizara ya Afya kwa sababu mimi nimefanywa transplant kwa msaada wa serikali. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kwamba serikali na watu waliopo katika serikali yetu wana ule moyo wa kujali wananchi. Wamejali wananchi kama mimi hapa nimefanywa transplant na nimepona. Kwa nashukuru sana.
Hata hivyo, matibabu ya Theofrida yamekamilika baada ya kuchangiwa figo na kaka yake aitwaye Fredric Crispine Mnyakiwele ambaye ameeleza kilichomsukuma kutoa figo ni ili kuokoa uhai wa mdogo wake.
Kwa jina naitwa Fredric Crispine Mnyakiwele, ni dona wa Theofrida Crispine Mnyakiwele ambaye ni dada yangu. Kwa kweli, cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo kulingana na jinsi dada yangu au mdogo wangu alivyokuwa anaumwa hapa. Nadhani Dr. Octavian ni shahidi. Nilikuwa nikipita sana hapa hadi muda mwingine nilikuwa nafikia kugongwa na gari pale. Lakini kwa jinsi madaktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya jinsi walivyokuwa karibu na sisi pamoja na wauguzi wote, kwa kweli walikuwa wakitufariji sana kuhusiana na swala la kumpandikizia figo mdogo wangu. Pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa moyo wake wa kizalendo na upendo kwa wananchi wake. Nilikuwa nikiona ni swala gumu sana kulingana na gharama ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya kumpandikizia dadangu figo. Ni gharama kubwa ambazo kwa mwananchi wenye hali ya chini hawezi akazimudu. Na tatu, hii huduma kwa akili yangu mimi kama Mtanzania nilikuwa nikijua inafanyika India tu, kiasi cha kwamba mimi kama kaka yake ambaye nilikuwa natakiwa nimpe figo niliogopa kwanza gharama, sikuogopa uhai wangu, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaweza kukubali ndugu yake akapotea kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Ukilinganisha dada yangu amesoma na elimu, alafu mwisho wa siku anakuja kufa katika umri mdogo. Kwa kweli nilikuwa na vitu vingi sana vya kujiuliza kichwani mwangu, lakini hii serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kupitia Wizara ya Afya, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, madaktari, mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa, madokta bingwa wa Benjamin hospitali ya Mkapa, pia mkurugenzi mkuu Chandika na madaktari wengine, kwa kweli walikuwa pamoja na sisi kuhakikisha afya ya dada yangu pamoja na mimi niliyempa figo tunakuwa salama kama mnavyoniona.
Kwa mtu mwingine ambaye ataniona barabarani, sidhani kama anaweza akahisi kwamba huyu mtu alishawahi toa figo. Ni swala la kumshukuru Mungu na serikali yangu pia. Katika hili swala la figo na huduma zingine za afya, kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuwepo au zinatokea. Kwanza kabisa ni gharama. Kwa upande wa dialysis, kama mnavyojua, mtu kabla ya kupandikiziwa lazima apitie kwenye masuala ya dialysis kwa ajili ya kuchuja na kutoa zile sumu ambazo ziko mwilini. Sasa gharama zinakuja kwenye masuala ya kuchuja, kwa sababu vifaa vinavyotumika katika kuchujia hizi sumu zilizopo mwilini ni vifaa ambavyo vinahitajiwa kuchekiwa kwa kila muda. Unaona, gharama za kiufundi endapo zitaharibika. Jukumu kubwa la serikali nilikuwa naliomba, ndugu Mheshimiwa Waziri, kwanza kabisa ni kuboresha hospitali yetu ya mkoa wa rufaa wa Mbeya, hospitali ya rufaa ambayo ni hospitali ya kanda, ambapo unakuta kuna mikoa zaidi ya mitatu minne ambayo inakuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo tuko tunaomba kwa heshima yako Mheshimiwa Waziri uweze kuboresha huduma hii ya dialysis, kwa sababu wagonjwa wanaoumwa ni wagonjwa wale ambao wengine wanakuwa hawana uwezo wa kutibiwa. Ukiangalia kuchuja dialysis nadhani unaweza kukuta ni 190,000 hadi 200,000. Unakuta unachuja kwa wiki labda mara tatu. Sasa kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja kwa kweli inakuwa anashindwa, mwisho wa siku anakata tamaa ya kuweza kumsaidia ndugu yake. Pia ukienda katika swala la transplant, kweli serikali inawapongeza sana kwa kutoa hii huduma hapa nchini Tanzania. Kwa kweli waliotufanyia sisi transplant ni Watanzania ambao wako pale hospitali ya Benjamin Mkapa kushirikiana na hospitali hii ya Mbeya ya Rufaa. Walikuwa wakiwasiliana na kutupa hamasa sana sisi kama wagonjwa kwamba ndugu yenu atapona. Lakini sasa atapona kwa madhumuni gani au kwa majukumu gani? Ndugu Mheshimiwa Waziri, sisi Watanzania wanyonge kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji misaada yenu nyie. Kwanza ikiwepo kupunguza gharama za dialysis ikiwezekana, kwa sababu namwamini Mheshimiwa Rais kama ameweza kufanya vitu vikubwa sana katika nchi, ana uwezo mkubwa pia wa kupunguza hizi gharama ambazo zinatumika katika swala zima la upandikizaji wa figo. Watu wengi wanakufa, wanapotea. Hii sio kwamba hawawezi kuwasaidia ndugu zao, hapana. Wanapotea kwa sababu wanashindwa kumudu gharama za matibabu ya ndugu zao. Waziri, kama hii taaluma ya dialysis na figo ipo kwa kila mkoa, nilikuwa natoa ombi kama Mtanzania, angalau ikasogezwa kwa kila mkoa, isiwe kwenye hospitali za kanda tu na hospitali zilizopo za rufani. Nilikuwa naomba isogezwe kwenye kila mkoa ili kusudi wale wananchi wanyonge na maskini ambao hawawezi kusafiri umbali mrefu kama Benjamini au kutoka Katavi Rukwa kuja hapa Mbeya wasogezewe hii huduma.